Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Ilipofika mwezi wa kwanza mwanzoni, baba ulinitabiria kwamba hapa kuna mama ambaye ashiki ujauzito na alipata watoto wawili. Kweli mimi nikatokea mbele nikakueleza, ukanioji, nikakwambia kusema ndio, na nilizaa watoto wawili na mimba nyingi za kupotea. Baba ukaniombea, ukasema nenda kashike ujauzito. Lakini lile swala nikalipokea, nikawa bado najiuliza mwezi mzima. Nasema mimi nitaipokeaje hiyo mimba, na wakati tokea mimba yangu ilivyopotea kwa kutatanisha sijaona periodi mpaka sasa hivi. Nikawa nimeondoka. Kila siku tunapokuja kwenye ibada namuuliza Mama Glory na dada Dafu, hivi kweli itakuja kutokea hivyo? Mbona mimi nakuta hii hali imeshapotea, na nikienda hospitali ananiambia nimeshakoma siku.
Yaani hospitali ukienda unasema umeshakoma siku.
Wewe kwa vile ushapitiliza muda, ushakuwa mtu mzima.
Aha.
Nikasema mbona nikienda hospitali wananivunja nguvu?
Wakati neno lililotoka kwenye kinywa cha nabii, kinywa cha Mungu linasemaje? Utapata Mtoto.
mtoto.
Aha.
Nikawa mama yule na dada ananipa nguvu, akasema madhabahu ile sio ya kawaida. Wewe utakuja kushangaa mwenyewe na utakuja kupata ujauzito.
Aha.
Nikawa tunakuja kwenye ibada hivyo hivyo. Mchungaji Elia alipokuja kwenye seli nikamwambia, akaniombea maji kusema mimi mbona sizioni periodi zangu. Aliponiombea nikatumia, ikawa inakuja yale maumivu lakini ile periodi haitoki. Wiki iliyopita Jumatano nilivyokaa pale, baba ukasema hapa kuna mama wanapitiliza siku hazijakata. Mimi nikawa sijasikia vizuri nikasimama. Niliposimama wenzangu walivyowahi na wao wakaanza kujielezea.
Kaa nyuma yake sasa napoongea sasa. Una siku ngapi umepita kwenye hiyo siku, kwenye bleed?
Yaani kupita kwa sijaziona.
Yaani unapita kwenye bleed, yaani nataka yule dada ambaye anapita kwenye bleed muda mrefu. Yaani hata sasa uko kwenye bleed. Kwani watendakazi mna shida gani? Si watu wanakuja kaa nyuma yao niwasaidie. Njoo, wewe unaumwa nini? Unajisikiaje sasa hivi? Mbona kama sio mzima eh?
Hapa nimebanwa na miguu yangu mizito, na mara nyingi nikija huku huwa nabanwa sana sehemu hizi, siwezi kukaa sana.
Sehemu hizi ninaondoa mateso haya na mauti hii. Toka! Kuanzia leo ninakutangazia ushindi na afya njema, miguu iwe huru. Toka! Na kuvika utayari wa uzima na kuvua utayari wa mauti, na kuvika afya na kuvua mauti katika jina la Yesu. Amen. Haya, simama. Angalia miguu yako ilikuwa mizito. Cheki mizito tena.
Mepesi.
Angalia palipokuwa pamevimba. Pamevimba tena. Eh? Hebu angalia uvokozi kufanya nini? Sina muda tena hapo. Unajisikiaje?
Niko mwepesi.
Haya, kaa. Aha, wewe.
Wewe mimi Nikawa sijawahi kukuambia.
nataka nikomeshe sasa hivi.
Nilivyorudi kukaa kidogo, baba ukaniombea, nikakwambia pananibana hapa na kiuno. Na ukaniombea na miguu yangu. Nikatoka hapa nikarudi nyumbani. Siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi nimeenda kazini nikajikuta naumwa sana. Niliporudi nikaanza kuziona periodi.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Yule ambaye madaktari wamesema ni mwisho kuziona periodi zake, baada ya maombi ameanza kuona period tena kama mwanamke mwingine. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Piga tena makofi ya shangwe kwa mfalme Yesu. Hayo makofi sio ya Yesu hayo. Yanayoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Aha.
Basi nikawa naendelea tu kuumwa. Sasa kesho yake ikawa kama imepungua hivi. Naona maumivu makali, kutembea na shindwa, lakini nikaenda tena kazini hivyo hivyo Ijumaa.
Una miaka mingapi?
50.
Una miaka 50. Na ukoma mwanamke miaka 45. Yana miaka 50. Na madaktari walisema kwamba amekoma. Na ukiangalia kisomi unasema sasa ni mwisho. Lakini kumbe wakati mwisho wanadamu wanaona mwisho ndipo Mungu anapoanzia. Makato zata.
Matosetete bosetete.